Kutafuta kuzijua njia za Mungu. Kutafuta kuzijua njia za Mungu. Haleluya. Basi tuombe. Baba yangu na Mungu wangu uishiye milele, ninakushukuru, nasema asante. Asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amefika mahali hapa. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu hakuna ambaye amefika mahali hapa ambaye atabaki kama alivyo. Baba, ninajua kabisa una kusudi na kila mmoja. Neno lako unasema, unajua mawazo unayotuwazia ni mawazo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Baba, hakika unatuwazia mawazo mazuri. Asante kwa sababu unamwazia kila mmoja lililo jema. Ninakutukuza Mungu wangu wakati huu sasa tunapokwenda kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu nitumie kama chombo katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza, ninasema kutafuta kuzijua njia za Mungu. Kile cha Ezra, Ezra 8, Ezra 8, kitabu cha Ezra 8, Ezra 8:21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Hapa anasema kwamba fahamu ya kwamba ndipo nikaamuru kufunga. Kumbe tunapofunga wakati huu tunazitafuta njia za Mungu. Haleluya. Akasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kunyenyekeza. Tunapofunga tunajinyenyekeza mbele za Mungu. Tunamwambia Mungu ya kwamba sisi hatuwezi. Tunakuja mbele za Mungu na kunyenyekeza na kumwambia Yesu ya kwamba sisi hatuwezi. Kwa namna mwaka huu 2026 hakuna tunaloliweza Yesu. Hakuna tunachokiweza hata kimoja. Tunahitaji msaada wako. Tunahitaji Jehova utuonyeshe njia zako. Tuzijue njia zako kwa ajili yetu sisi, watoto wetu na mali zetu. Tujue njia, tujue mipango yako, tujue njia tutakazopitia sisi. Haleluya. Tunapokuwa mbele za Mungu, tumekuja siku hizi 21. Tuko mahali hapa, tunataka kuziendea baraka zetu. Mwaka huu ni mwaka kila mmoja kuchukua baraka yake. Ila sasa kwa wakati huu tunataka sasa tujue namna gani, ni njia gani tutatumia ili kuweza kuzichukua hizo baraka zetu. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kwa mbele za Mungu na tunazipata wapi? Kwa Mungu, kwa njia ya kuomba, kumwendea Mungu na kumwambia atuonyeshe njia, atufundishe njia gani tutakayopita. Maana tukifundishwa na Mungu, anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, jicho langu likikutazama. Kwa hiyo Mungu akikufundisha akakwambia, mwanangu, kwa biashara yako hii pita hapa, hakika unakwenda kufaulu. Haleluya. Lakini tukitumia njia zetu wenyewe, mara nyingi tumekuwa tukitumia akili zetu wenyewe na njia zetu wenyewe. Tunatumia njia ambazo sizo ambazo Mungu, Biblia inasema njia za Mungu sio njia zetu, wala mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kwa hiyo yapo mawazo ambayo Mungu anatuwazia, ndio tunatakiwa tuyajue ni mawazo gani hayo ambayo Mungu anatuwazia. Na hayo mawazo tunayapata wapi? Hayo mawazo tunayapata kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio mawazo ya Mungu. Mungu anatuwazia nini? Na njia zake tunazipata humo humo. Haleluya. Kwa hiyo tunataka tuzijue njia za Mungu ni njia zipi? Maana anasema njia zake yeye sio njia zetu sisi. Njia za Mungu sio za kwetu. Mungu ana njia zake. Kwa hiyo unaweza ukawaza kwamba mwaka huu nataka nifanye biashara, nitatokelezea hapa. Kumbe Mungu hajapanga utokelezee hapo. Ana njia nyingine tofauti. Haleluya. Unaweza ukaiangalia njia ukaona hakuna njia. Tukiangalia wana wa Israeli wakati Walitazama njia, hawakuona mahali pa kupita. Wakaangalia tutapita wapi? Walipoangalia mbele waliona bahari, wakajua tutavukaje kwenye hii bahari? Hatuna kitu cha kuvukia. Halafu juu kuna milima, huku kuna milima, nyuma yao kuna nini? Maadui wanakuja. Kwa hiyo hawakuwa na njia ya kuvuka, hawakuwa na namna ya kuvuka, lakini Mungu anasema njia zake sio njia zetu. Mungu alifanya njia. Kwa hiyo tunabidi tutafute njia za Mungu. Njia za Mungu siku zote ni njia sahihi. Haleluya. Njia za Mungu siku zote ni njia sahihi. Ngoja niweke mfano. Kwa mfano, unaweza ukawa unataka kuja kufika mahali hapa. Mahali unapotaka kwenda ni hapa. Hebu Emma ukae mahali hapa. Unataka kufika mahali hapa, lakini kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Hujui upite njia gani. Hujui upite njia gani ili uweze kufikia alipo Emma. Unaanza kuwaza nipite wapi ili niweze kufika pale alipo, maana kuna njia mbili. Unajiuliza ni njia gani ambayo unapaswa kupita. Hapo ndipo unapaswa kuuliza Mungu ili Mungu akuelekeze, maana unaweza ukapita njia hii na ikawa sio njia sahihi. Wakati umekaribia kufika kule ukakuta kuna mipaka, kuna vitu ambavyo vimewekwa. Haleluya. Kwa mfano sasa hivi ukitaka kwenda mjini, wakati unaenda mjini kuna sehemu ambayo kuna sehemu ya kuchepuka. Unaweza ukafika pale ukaona barabara iko wazi. Kule kumbe kuna mbele kumewekwa barrier ili usivuke. Kwa hiyo ukaamua ngoja nipite tu hapa, ni njia rahisi. Ukapita na kama una gari yako ukapita pale, ukafika mbele ukakuta kuna kizuizi, ikakulazimu kurudi tena kuzunguka kuitafuta njia. Ndivyo ilivyo njia za Mungu. Kuna wakati ambapo tunaamua kupita njia zetu wenyewe, tunaamua kwenda katika njia zetu wenyewe, hatutafuti njia ya Mungu ni ipi. Tunaposhindwa kutafuta njia ya Mungu ni ipi, tunafika mbele tunakwama, tunashindwa, tunaanza kulaumu kwamba nimekwama, Mungu hanisikii, Mungu hanisaidii. Ni kwa sababu mipango yetu, hatutafuti mpango wa Mungu ni upi, hatutafuti njia ya Mungu ni ipi. Kwa hiyo lazima mwaka huu wa 2026 tutafute njia ya Mungu ni ipi. Ezra anasema kwamba walikwenda kutafuta njia ya Mungu, wakasema tunyenyekee mbele za Mungu ili tutafute njia za Mungu kwa ajili yetu sisi, tuende vipi na watoto wetu na nini na mali zetu. Kwa hiyo lazima tutafute kwa kila kitu, sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu peke yake tu, hapana, hata kwa ajili ya familia zetu. Tujue njia za Mungu kwa ajili ya watoto wetu kwa mwaka huu, tupite njia gani, ni njia gani, ni mipango gani? Haleluya. Tujue kwamba njia za Mungu kwa ajili ya familia zetu ni njia gani. Lazima tutafute kuzijua njia za Mungu, maana Mungu njia zake ndio sahihi. Je, akikuelekeza katika njia iliyo sahihi, utapita, utaweza kuvuka, utafanikiwa. Ukipita njia ya Mungu lazima ufanikiwe. Haleluya. Lakini ukipita njia yako mwenyewe hutafanikiwa. Haleluya. Tunatakiwa tunaposema kwamba tunatafuta njia ya Mungu, ni kwamba tumekuja kutafuta mwongozo. Mungu atuongoze, tupite wapi, tuende vipi, badala ya kujiongoza sisi wenyewe, badala ya kwenda sisi wenyewe. Unajua, unapokuwa unajiongoza mwenyewe ni kama kipofu. Unapokuwa unapita njia yako mwenyewe, unatembea kwa kupapasa papasa, hujui mahali sahihi ni wapi. Unajua kipofu huwa hajui njia sahihi iko wapi. Mara nyingi anakuwa ana fimbo, huwa anapita kwa kupapasa papasa, anaangalia ni hapa, anakuta pana shimo, ni hapa hapana, ni hapa hapana. Kuna wakati mwingine anaweza akapita njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunaposema kutafuta njia za Mungu ni kutafuta mwongozo wa Mungu. Tufanye nini mwaka huu? Tuenende vipi? Haleluya. Tukipata mwongozo wa Mungu, hakika hatutakwenda kwa kupapasa papasa. Tukipata mwongozo wa Mungu tufanye nini? Mwongozo wa Mungu siku zote huwa unakuwa sahihi. Mwongozo wa Mungu siku zote unakuongoza mahali ambapo ni penyewe. Yaani pale unapotaka ndipo hapo Mungu anakuongoza hapo hapo. Unataka kufanya biashara, Mungu anakuongoza ufanyeje hiyo biashara, upitie njia gani, uende vipi, ufanye vipi. Mwongozo wa Mungu siku zote unatupeleka kwenye baraka zake. Lakini tukiamua kutumia mwongozo wetu wenyewe, tukajiongoza sisi wenyewe, tutajikuta tumefika mahali ambapo sipo. Tutajikuta tumefika mahali ambapo tunatumbukia sehemu mbaya, tunaharibikiwa kwa sababu tumejiongoza wenyewe. Tunahitaji tutafute mwongozo wa Mungu, tutafute Mungu atuongoze ili kwamba tuweze kufika mahali ambapo tupate njia ambayo ni sahihi. Haleluya. Tukiangalia Zaburi 25. Zaburi 25. Zaburi 25 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Ee Bwana, unijulishe. Anaambia Mfalme Daudi anamwambia Mungu, unijulishe njia zako. Anamwambia nijulishe, unifundishe, amfundishe mapito yake, amfundishe sehemu ambayo atapita ambapo ni sahihi. Daudi anajiona hajui, anaona kabisa siwezi, nikipita mwenyewe nitapotea. Ndivyo ambavyo tunatakiwa sisi tuelewe kwamba tukiamua kupita wenyewe ni lazima, kama nilivyosema, tujinyenyekeshe mbele za Mungu, tuambie Bwana, hatuwezi, hatujui tupite wapi, tukipita wenyewe tutapotea, tunahitaji msaada wako. Tuhitaji msaada wa Mungu ili atuonyeshe njia zake, atuelekeze ni wapi tupite, atufundishe mapito yake, atufundishe ni wapi ambapo tunatakiwa tupite. Tukiendelea kusoma ule mstari wa 5, anasema uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Daudi anasema amuongoze, anambia Bwana, anambia uniongoze katika kweli yako, amuongoze katika kweli, maana njia za Mungu ndio kweli, kweli yake, amuongoze katika ile kweli. Anasema na kunifundisha, maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe. Daudi anasema yeye anakaa hapo hapo, anamngoja Bwana mpaka atakapomfundisha na kumwonyesha katika ile njia iliyo ya kweli. Anamngoja Bwana, hataki kuondoka. Haleluya. Wana wa Mungu, watu tunakuwa na haraka sana. Unaweza ukaomba ukaona mambo hayaendi, ukaona Mungu hajibu, ukawa na haraka, ukaenda katika njia zako ukasema, nipite hapa tutafanikiwa. Lakini Daudi yeye anasema anamngoja Bwana ili Bwana amfundishe, amuongoze katika kweli, amwonyeshe njia ambayo ya kweli ni ipi, amwonyeshe mahala pa kweli ni wapi, amwonyeshe njia ya kupita ni wapi. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapaswa kumtegemea Mungu. Tunapaswa kumtegemea Mungu. Tujione sisi hatuwezi. Tumtegemee Mungu katika kila kitu. Tumwambie Mungu kila jambo unalokuwa nalo. Mwambie Mungu, kwa mwaka huu biashara yangu na kutegemea wewe uniongoze katika hii biashara, kwa sababu mimi siwezi. Umtegemee Mungu, usitegemee akili zako, usitegemee mwanadamu, usitegemee vitu vingine. Haleluya. Umtegemee Mungu peke yake ili akuonyeshe. Mungu atajua sasa huyu, kwa sababu unajua unapokuwa unajinyenyekesha mbele za Mungu na kumwambia Mungu siwezi, na kumwambia Mungu akuonyeshe njia, Mungu anajua sasa huyu hawezi kweli. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha. Lakini ukifanya kwamba unaweza wewe, kwamba nitapita hii, unaanza mwenyewe kuja, mwaka huu nitafanya hivi, nitapita huku, nitapita hivi, nitapita. Subiri Bwana, subiri Bwana, muulize Bwana ili Mungu akusaidie, ili ujue ni wapi, ni kitu gani unatakiwa kufanya na ni njia gani unatakiwa kuipita. Haleluya. Tunaona hata hao watu wa upande wa pili ambao wanamtumikia Mungu mwingine huwa hawaendi hata siku moja, huwa hawaendi kwa njia zao wenyewe. Hakuna siku, nimekuwa nikisikiza sana shuhuda zao, hakuna siku wanakwenda kwa njia zao wenyewe, hakuna siku wanakwenda kwa kujiongoza wenyewe. Huwa wanasubiri waongozwe, kila kitu wanasubiri waongozwe. Wanaambiwa kwamba anapewa zile kama ni mafanikio, anaambiwa tunakupa mafanikio, lakini ili mafanikio utafanya hivi, utafanya hivi. Anafuata kile ambacho anaambiwa na anauliza njia ni zipi. Haleluya. Anauliza njia ni zipi na anafuata kile ambacho anaambiwa. Kwa hiyo na sisi Kwa Mungu. Haleluya. Ili ukitaka kupita mwaka huu uweze kufanikiwa vizuri, uweze kupata zile baraka tunazozitaka. Tumesema mwaka huu ni mwaka wa kwenda kuchukua baraka zetu. Ili tuweze kuzichukua hizo baraka, lazima tupate mwongozo kutoka kwa Mungu. Tunazichukuaje hizo baraka? Kama ni afya yako unakwenda kuchukua, unaichukuaje? Kama ni mtoto unakwenda kuchukua, unachukuaje? Kama ni uchumi, unakwenda kuchukuaje uchumi wako? Haleluya. Lazima tupate mwongozo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na siku ya leo tunakwenda kuomba, tunakwenda kuomba Mungu atupe mwongozo. Tunamwambia Mungu, tunamwambia jinsi ambavyo hatuwezi, jinsi ambavyo bila yeye hakuna kinachowezekana, ili atusaidie kupata mwongozo mwaka huu tunakwenda namna gani. Haleluya. Tukiangalia kile kitabu cha Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 8 na 9, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Unaweza ukawaza mawazo yako kwenye kazi yako, lakini Mungu anasema hapana, hayo mawazo unayowaza wewe sio mawazo ya Mungu. Yapo mawazo ya Mungu. Anasema, na njia zenu mnazopita nyie sio njia zangu mimi. Mungu ana njia zake tofauti. Kwa hiyo lazima tutafute kuzijua hizo njia za Mungu ni zipi. Haleluya. Na tunazitafuta kwa kumwomba Mungu atuonyeshe ni zipi. Haleluya. Anasema kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Njia za Mungu ziko juu sana kuliko za kwetu, na mawazo yake yako juu sana. Kwa hiyo ni vizuri tukatafuta kuzijua hizo njia za Mungu ni zipi. Tukiangalia kitabu kile cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, kumbe njia zetu siku zote ni mbaya. Haleluya. Anasema ikiwa watu wangu wanajinyenyekesha, tunapojinyenyekesha tunatafuta kuzijua njia za Mungu, alafu tuache njia zetu mbaya, tusifuate zile njia zetu tunazoendaga kila siku. Yasema na kuziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo kumbe njia zetu tunazofuata ni mbaya. Ndio maana anasema tukijinyenyekesha, yaani tukitambua ya kwamba bila Mungu hatuwezi, bila Mungu hakuna lolote linalowezekana kwetu, halafu tukaacha ile mawazo yetu, tukaacha ile mipango yetu tulionayo, tukafuata mpango wa Mungu, Mungu anasema atasikia na kutusaidia. Haleluya. Tutakapomtafuta tukaacha ile mipango yetu na zile njia ambazo ni njia zetu mbaya. Kumbe sisi huwa tunafuata siku zote, mwanadamu njia zake huwaga ni mbaya. Haleluya. Siku zote njia zetu huwaga ni mbaya, ila njia za Mungu ndio nzuri. Ndio maana Biblia inasema tukijinyenyekesha na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu tunatafuta kujua njia nini nzuri za Mungu. Tuende katika njia gani? Tuende namna gani? Tufanye vipi? Ni mambo gani ambayo tusiyafanye na yapi ambayo tufanye? Kwa hiyo tunapotafuta vile, tunatafuta njia nzuri. Njia zetu siku zote Biblia inasema ni mbaya. Tukiziacha zile njia mbaya na kunyenyekea na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tukiziacha zile mbaya, kumbe tunapoziacha mbaya tumetambua kwamba sisi hatuwezi. Lakini tukienda kwenye zile mbaya tunajiona kwamba sisi tunaweza. Tunaweza mambo yetu, tunafanya ya kwetu. Kwa hiyo Mungu hata kwa upande wetu. Lakini yeye anasema tutakapoziacha zile njia mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Bwana wa Mungu, siku ya leo ni siku ya pili ya maombi. Tunakwenda kumwambia Mungu, tunahitaji Mungu atufundishe njia zake, atuonyeshe njia zake. Ni njia gani tunatakiwa tupite, tunatakiwa tuenende vipi? Ndicho ambacho tunatakiwa tukamwambie Mungu, maana sisi hatuwezi. Tukikaa kwenye njia zetu hatutafika, hata kama tutatamka sana, hata kama tutakiri kwamba mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, mwaka huu ni mwaka wa kuinuka, mwaka huu ni mwaka wa kumiliki, na miliki gari, na miliki kila kitu, tukatamka sana, lakini kama hatutatafuta njia za Mungu hatutapenya. Haleluya.
Tunatakiwa tutamke, halafu tunazitafuta njia za nani? Za Mungu. Tukijua njia za Mungu ndio mpenyo wetu, ndio tutaweza kuwini, tutaweza kuwa washindi tukishazijua njia za Mungu ni zipi. Kwa hiyo nia kubwa siku ya leo ni kumwomba Mungu atusaidie kuzijua njia zake kwa mwaka huu 2026, tujue mipango yake, tuende katika mipango ya Mungu. Haleluya. Tuende katika mipango ya Mungu katika maisha yetu. Tumeambiwa kwa watoto wetu, katika kazi zetu na kwa sisi wenyewe. Tuende katika mipango wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Basi neno la Mungu tutakuwa limeishia hapo.